Hoye! Kisumu hoye! Kondele hoye! Amosou jodhurwa. Jodhurwa untie. Jodhurwa umor. Bwana Yesu asifiwe. Hebu munisalimie hewani hivi nione watu wa Kisumu. Asanteni sana. Watu wa Kisumu, mimi nataka niseme asante sana kwa kunikaribisha Kisumu Dala. Mimi nimekuja hapa leo kwa shughuli ya maendeleo ya dunia yetu ya Kenya, tukianza na Kisumu County. Na mimi nataka niwaambie hivi watu wa Kisumu ya kwamba mpango yetu yote tumekubaliana na huyu Profesa Anyang' Nyong'o mambo ya Kisumu County. Tunakubaliana jameni? Mimi niliwaambia ya kwamba hapa kwenu tunajenga nyumba ya affordable housing, tuko na nyumba 2,400 inaendelea saa hizi. Nyumba ingine 10,000 itajengwa katika Kisumu County hii, ndio vijana hawa wapate ajira na nyinyi mupate makao mazuri na tujenge uchumi wa taifa letu la Kenya. Mimi niliwaambia vile vile, na mimi nawashukuru sana, kilimo ya miwa imeendelea hii Kisumu mpaka leo hatujaagiza tena sukari kutoka nje, kwa sababu nyinyi watu ambao ni wakulima wa miwa mumefanya kazi mzuri. Mimi nimesimama mbele yenu kusema asante sana kwa wakulima wetu wa miwa, wametuzalishia chakula ya kutosha. Tuache kuagiza kutoka nje, tulipe wakulima wetu na tuwe na food security katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwashukuru vile vile wakulima wa Kenya. Ile mahindi tulikuwa tunaagiza kutoka nje, wakulima wetu wamezalisha chakula ya kutosha. Mimi nawashukuru, na mimi nataka niwahakikishie tutaweka bidii tuwasaidie wakulima wetu, ndio tuondoe njaa na tuache kuagiza chakula kutoka nje, tuwe na chakula imezalishwa na wakulima wetu na vijana wetu katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana? Naona kuna jamaa hapa ameniandikia maneno. Vile vile mimi nataka niwaulize watu wa Kisumu, pale mbeleni watu wachache walikuwa na bima ya afya ya NHIF, lakini sasa tumesema kila Mkenya awe na kazi asiwe na kazi, awe na mapato asiwe na mapato, awe na uwezo asiwe na uwezo, kila Mkenya apate bima ya afya, aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Watu wa Kisumu tunaelewana jameni? Mimi nawauliza, ni ungwana kwamba Mkenya mwingine anaweza kwenda hospitali akaambiwa enda nyumbani kwa sababu hana uwezo wa kulipa? Sio, ni dhulma. Na ndio tumesema under the new universal healthcare program, every citizen of Kenya will access healthcare, and we are going to make sure those who cannot afford to pay, the government of Kenya is going to pay for them so that we can have equity and equality in the delivery of service. Na mimi nataka nishukuru Profesa Anyang' Nyong'o. Hapa ndio tulianzisha mambo ya community health promoters. Leo tumefikisha Kenya mzima community health promoters 108,000 wanatusaidia kuinua afya kutoka chini kwenda juu, ifikie kwa kila Mkenya mambo ya afya. Tumekubaliana Kisumu? Tumekubaliana? Mimi nataka niwaulize, sawa sawa, si mimi nilisimama hapa nikasema tutaunganisha Kenya iwe moja. Wale wa ukabila, wale wa chuki, wale wa migawanyiko, tutawaonyesha barabara ya kwenda nyumbani.
Mimi nauliza nyinyi watu wa Kisumu, munasema tuunganishe Kenya iwe moja? Munasema tuache ukabila na kutengana na chuki na migawanyiko, na wale wote wanaoshiriki ibada ya ukabila na chuki na migawanyiko waende wapi? Waende wapi? Waende wapi? Watembee wapi? Wataenda nyumbani. Mimi nataka niwaulize, nikiongea na nyinyi hapa saa hizi, si mimi nilikubali nikasema siku moja Agwambo alinisaidia. Siku moja. Tunakubaliana? Tuko pamoja? Tuko pamoja jameni? Mimi nilisimama hapa Kondele nikasema siku moja nilisaidia Agwambo, na safari hii yeye amerudisha mkono, amenisaidia mimi. Mimi nawauliza, iko makosa hapo? Iko makosa? Iko makosa? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nikiongea na nyinyi sasa, si tulikubaliana Agwambo tunaenda kumuombea ili awe kiongozi wa Afrika? Nikiongea na nyinyi saa hizi, juzi alikuwa kule Ivory Coast, jana amekuwa kule Senegal, leo ako kule Nigeria akitafuta kura ya kuwa kiongozi wa bara la Afrika. Nyinyi watu wa Kenya mtamuombea? Mtamuombea? Wale wanasema tuombee Agwambo, nione kwa mkono. Sawa sawa. Vile vile mimi najua hii city ya Kisumu ni city ya wavuvi, ni kweli ama si kweli? Nimekubaliana na viongozi wa hapa, serikali ya Kenya tunaweka milioni 300 kujenga landing site hapa Asat na kule Ogal. Tuhakikishe ya kwamba hawa vijana wako na wanaweza kuendesha uvuvi kwa taratibu na njia ya sawasawa. Tumekubaliana vile vile Januari mwaka ujao tunawapatia milioni 800 ya mambo ya fish ports na mambo ya training na kusaidia wavuvi katika Lake Victoria hapa, kuanzia kule Busia mpaka kule Migori. Tunaelewana? Na Kabonyo mimi niliwaambia tumeweka bilioni 1 hapa Kabonyo ili tutoe fish fingerlings, tuweke restocking ya Lake Victoria na tuweke restocking katika bonds zenu, ndio tuwache kuagiza samaki kutoka China. Samaki ipatikane hapa Kisumu, imevuliwa na vijana wa hapa Kenya. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Mimi nawauliza, sawa sawa? Sawa sawa. Munasema tuungane. Mimi nataka niwahakikishie Wakenya ya kwamba ni jukumu letu kama viongozi, mimi nikiongoza, kuunganisha Wakenya wote. Hakuna jamii itawachwa nyuma tena. Hakuna sehemu itawachwa nyuma tena. Hakuna Wakenya watawachwa nyuma tena. Tutatembea pamoja, sambamba, bega kwa bega, ili tuhakikishe kwamba Kenya imeungana na maendeleo inapatikana kila sehemu, na vijana wa Kenya wote wapate nafasi ya ajira na kujiendelesha mbele. Mimi nawauliza tafadhali watu wa Kisumu, jameni, si hii serikali tumeunda ya broad based, hii ya broad based, si tumekubaliana tuunganishe Wakenya wote? Nyinyi watu wa Kisumu mko ndani, munasema wa kule Mombasa wawe ndani, wa kule Nairobi wawe ndani, wa Bonde la Ufa wawe ndani, wa kutoka Central wawe ndani, North Eastern wawe ndani, Eastern Province wawe ndani, ndio tujenge Kenya strong ambayo itasonga mbele pamoja. Tuendelee kuunganisha Wakenya ama mnataka tuwatenganishe? Tuendelee kuwaunganisha? Tuendelee kuwaunganisha? Na mimi nauliza nyinyi, sawa sawa, tuko pamoja jameni? I want to tell the people of our republic, mambo tulikubaliana tunapunguza Tunaweka kilimo pesa ndio tuzalishe chakula ya kutosha, gharama ipungue. Tuweke pesa na mpango kwa universal health coverage ili kila mwananchi, hasa wale wa chini, waweze pia kupata matibabu. Tukasema tunaweka affordable housing ili vijana wote wa Kenya, hasa wale wa chini, pia wapate ajira. Tuweke digital jobs ili vijana wale wa chini na wa Kenya wapate kazi, kwa sababu tulikubaliana mambo ya bottom up. Wale wako chini tuwainue, ndio sisi wote tuishi kama ndugu na usawa tuweke katika taifa letu la Kenya. Vijana wa Kisumu, mimi nawapenda sana, mimi nawapenda sana, nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu. Wacha nimuite gavana wetu Profesa Anyang' Nyong'o awasalimie.